Ndugu mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari tulionayo hivi sasa ni mwendelezo wa habari ya jana ya kutiwa hatiani kwa viongozi waandamizi wa Chadema. Hata hivyo, update mpya ni kwamba tayari bunge la Seneti limeanza kutupilia macho na kutilia shaka hukumu iliyotolewa jana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu chini ya hakimu Simba iliwakuta na makosa viongozi wote waandamizi wa Chadema. Akiandika katika ukurasa wake mwenyekiti wa mabunge ya Senate, mwenyekiti wa kamati ya mahusiano ya mambo ya nje ya bunge la Senate nchini Marekani, Jim Risch amesema kuwa kutiwa hatiani kwa viongozi wa Chadema akiwemo Freeman Mbowe kwa mashtaka ya kutengeneza ni ushahidi kuwa nafasi na uhuru wa kisiasa nchini Tanzania unazidi kutetereka. Risch ameandika leo katika ukurasa wake wa Twitter kufuatia uamuzi uliotolewa jana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuhusu kesi iliyokuwa inawakabili viongozi waandamizi wa Chadema ambapo iliwakuta na hatia katika mashtaka 13, 12 kati ya mashtaka 13 waliokuwa wanakabiliana nayo, ambapo kosa shtaka moja pekee ndilo lililotupiliwa mbali na mahakama hiyo baada ya kushindwa kudhibitika. Risch amedai kuwa vitendo vya kuwatia hatiani wapinzani kwa makosa ya jinai vinavyofanywa na serikali vinazidi kupunguza kabisa uwezekano wa kufanyika kwa uchaguzi huru hapo baadaye mwaka huu. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi unaweza ukasubscribe kwenye peji yetu na uendelee kutoa maoni katika habari yetu. Endelea kuwa nasi mpaka hapo baadaye. Karibu.